Mbalimbali. Pia wanafunzi 9 walihamia katika shule zingine na hivi leo tunahitimu tukiwa wanafunzi 56. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imeweza kufanikiwa katika nyanja mbalimbali kama ifuatavyo. 1, shule imefanikiwa kupata ongezeko la wanafunzi kutokana na shule kufanya vizuri katika kitaaluma. 2, shule imefanikiwa katika ngazi ya taaluma kwa kufanya vizuri katika mitihani ya kidato cha 4 mwaka 2022 kwa daraja la kwanza, la pili na tatu tu na hakuna aliyefeli. Pia shule imefanikiwa kuanzisha miradi mbalimbali ya mboga mboga ambayo kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita tumepata faida. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni changamoto zinazokabili shule yetu. 1, shule ina upungufu ama ukosefu wa maji. Tatizo hili linaathiri wanafunzi kwa kukosa vipindi vya darasani kwa kutafuta maji. Pia shule ina ukosefu wa maabara, hususan maabara ya fizikia. Hili linakwamisha wanafunzi kusoma kwa vitendo kwa masomo ya sayansi. Pia shule ina ukosefu wa vifaa vya maktaba kama vile kompyuta na vitabu, hasa vya uraia kwa kidato cha 3 na cha 4. Vile vile shule ina ukosefu wa uzio kwa ajili ya usalama kwa wanafunzi. Pia shule ina ukosefu wa television kwa ajili ya kuweza kupata habari na taarifa mbalimbali za kitaifa. Na kusoma kwenu nao Abigaeli Moiga akisaidiana na
Vivian Danford.
Madhumuni ya kuanzisha shule hii. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ilianzishwa ili kuwawezesha wanafunzi wa kike kupata mazingira bora ya kujifunzia ili kutoathirika na vikwazo mbalimbali vya kijamii na kimazingira kwa kujenga daharia, yani hostel. Wazee wa kimila, machifu, walitoa bure eneo lenye ukubwa wa ekari 15 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Usajili na ufunguzi wa shule. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari ya wasichana Galijembe ilisajiliwa rasmi tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019 na kupewa namba ya usajili S5123. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 2019, chini ya uongozi wa mkuu wa shule Mwalimu Anna Pascal, shule ilifunguliwa rasmi ikiwa na wanafunzi 53 ambao wote walikuwa kidato cha kwanza. Wakati huo walimu walikuwa jumla 7, K 4 na M 3. Mpaka sasa shule ina jumla ya walimu 25, M 17 na K 8 na jumla ya wanafunzi 329 kwa mchanganuo ufuatao: kidato cha kwanza 103, kidato cha pili 94, kidato cha tatu 75 na kidato cha nne 56. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio yaliyofikiwa na shule. Mpaka sasa shule ina madarasa ya kutosha, ukumbi, zahanati, nyumba ya mtumishi, jengo la utawala, daharia na maabara mbili za kemia na biolojia. Katika hili tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuipa kipaumbele sekta ya elimu. Shule ina mashine ya photocopy ambayo tuliipata kwa msaada wako. Mashine hiyo imerahisisha sana shughuli za kitaaluma, hasa shughuli za ufanyikaji wa mitihani. Pia shule ina kompyuta 5 ambazo pia tulizipata kwa jitihada zako. Kwa kweli umekuwa msaada mkubwa kwetu wana Galijembe. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imekuwa ikifanya vizuri sana kitaaluma, kwani ushirikiano baina ya walimu na wazazi ni mkubwa sana katika kusimamia na kutekeleza mikakati iliyopangwa. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni matokeo ya mitihani ya kitaifa. Mwaka 2020 kidato cha pili division 1 zilikuwa 40, division 2 7 na division 3 4, hapakuwa na division 4 wala 0. Mwaka 2021 division 1 42, division 2 12, division 3 6 na 4 2, hapakuwa na division 0. Mwaka 2022 division 1 zilikuwa 23, division 2 20, 3 25 na 4 8, hapakuwa na 0.
Mwaka 2022 matokeo ya kidato cha 4, division 1 zilikuwa 20, division 2 20 na 3 10. Hapakuwa division 4 wala division 0. Ndugu mgeni rasmi, natumia fursa hii kukuarifu kuwa kati ya wanafunzi 50 waliofaulu kidato cha 4 2022, wanafunzi 47 walichaguliwa kuendelea na masomo ya kidato cha 5 katika shule za serikali na wanafunzi watatu walichaguliwa kujiunga na vyuo mbalimbali. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, shule inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Uhaba wa maji. Maji yanayopatikana ni kidogo, lakini pia ni ya mgao kwa kuwa tunagawana na wananchi. Hali hii inaathiri taaluma ya shule, kwani kuna wakati wanafunzi hutumia muda wa masomo kwenda kuteka maji mtoni. Ukosefu wa uzio. Shule haina uzio, hii huhatarisha usalama wa wanafunzi. Uhaba wa samani za walimu kama viti, meza na kabati. Hii hupelekea walimu kutekeleza majukumu yao katika hali ngumu. Ukosefu wa maktaba ya kielektroniki kwa ajili ya kufundishia na kujifunzia. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mapendekezo ya shule katika kutatua changamoto zilizopo. Tunaomba shule ichimbiwe kisima cha maji ambacho kitakuwa ni suluhisho la kudumu kwa tatizo la maji. Tunaomba shule ijengewe uzio hasa upande wa daharia. Tunaomba kutengenezewa samani za walimu hasa makabati ili vifaa vya kazi vihifadhiwe vizuri. Tunaomba shule ijengewe maktaba ya kielektroniki ili wanafunzi wajifunze kwa kuendana na wakati wa maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Ndugu zangu, nilipoona naangalia takwimu hapa, kwa kweli takwimu ni nzuri mno. Katika watoto waliomaliza mwaka jana, asilimia karibu 80 wote, zaidi ya 80 wameenda high school, na nina imani kwa ufaulu wao wote wale wataenda chuo kikuu wote. Na hiyo inatupelekea ongezeko kubwa kwa watoto wa kike kutoka Mbeya vijijini kupata elimu ambayo imebuniwa na machifu, imebuniwa na wazazi kwa malezi yao. Tunapata watoto wanaokwenda kila mwaka high school na kila mwaka watakaokwenda chuo kikuu, tuna imani hawatapungua 50 kila mwaka. Ni idadi kubwa mno, naomba tujipigie makofi. Ombi langu, sitaki kupoteza muda, mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi, naliona kama lengo kidogo linaanza kuteleza. Walipoona shule yetu inafanya vizuri, nina imani ya kwamba viongozi wetu wakaona hapo ndio mahali pa kupeleka watoto kutoka maeneo mengine, ukiondoa lile lengo letu la msingi. Na mimi kama mbunge wa Mbeya vijijini na kama mwana Mbeya vijijini, mkurugenzi, mwenyekiti wa bodi, na kuomba tubaki kwenye msingi wetu, kwa sababu kwa mwaka huu kidato cha kwanza kina watoto 103. Tulitegemea tuwe na watoto 56, mara mbili ya wale tuliowategemea. Athari zake ni kwamba mabweni yetu tuliyotengeneza ni kwa watoto watakaoingia 56 na sio 103. Athari zilizojitokeza ndugu zangu, nilikuwa naangalia hapa ripoti ya kitaaluma. Mwaka wa kwanza ule form 2 yetu ilifanya vizuri sana, asilimia zaidi ya 76 walipata division 1. Hatukuwa na 0 hata moja, hatukuwa na 3 hata moja. Naomba tujipigie makofi. Lakini kadiri tulivyokuwa tunakwenda, kutokana na ongezeko la wanafunzi, labda mkurugenzi atatupa sababu nzuri zaidi ya hiyo, lakini kwa mimi naona sababu kubwa ambayo inatupeleka hapa ambako inaweza kutupelekea kukawa kubaya zaidi, kwa sababu lengo la shule yetu na la serikali hii ibakie kuwa shule maalumu ya kutoka wilaya ya Mbeya, mkoa wa Mbeya, Na ndugu zangu wenzenu, tuliona hata hii shule tusikimbilie kuwa high school, kwa sababu ikiwa high school haitakuwa yetu tena, itakuwa ya taifa. Lakini kibakia kuwa kidato cha nne, tukawapika watoto wetu wakamaliza wote, darasa lote likaenda high school, watoto wetu wote wakaenda chuo kikuu, na mimi nitafarijika mno. Mimi ni mdau wa elimu, mimi ni mpenzi wa elimu. Mimi nimesoma katika maisha magumu sana, lakini Mwenyezi Mungu alinijalia kutokana na elimu na jitihada zangu niliweza kuongoza hata kitaifa. Na kutokana na jitihada hizo Mwenyezi Mungu alinijalia muda wangu mrefu nilifanya kazi na mashirika ya nje za kimataifa na nikawa nalipwa pesa za kigeni mpaka nilipokuja kwenye kazi hii ninayofanya sasa hivi. Na kilikonipeleka huko, ndugu zangu, ni elimu. Nyumba niliyokuwa naishi Nigeria, kwa mwezi kodi yake ilikuwa milioni 20. Mpaka nilikuwa najiuliza, je, mama yangu angejua kwamba nakaa nimepangishiwa nyumba ya milioni 20, angelia machozi. Mshahara niliyokuwa napata, nilikuwa na uwezo wa kununua gari jipya Land Cruiser kila mwezi. Yote ilitokana na elimu nzuri. Tusije tukadanganyika wazazi ya kwamba mnachokifanya mnapoteza. Hapana, ni uwekezaji mzuri sana. Elimu haina mbadala, hasa elimu nzuri. Na mimi nakusihi mkurugenzi, hebu hii shule yetu ibakie kwenye msingi tuliokuwepo, na kama kuna matatizo, sisi tuna baraza la madiwani. Kama linasema kweli tunaongeza watoto, tuongeze kutoka kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu, kwa sababu hao wengine wana nafasi nzuri zaidi. Lakini mtu wa Iwiji, mtu wa Izira, mtu wa Rwanjiro, mtu wa Ikukwa atapata wapi hiyo fursa? Sisi ambao tumeuona mwanga ndio tuwatengenezee fursa hawa watoto wetu ili waende mbali. Mwalimu, nina uhakika hawa watoto wako ambao nina imani mwaka kesho wanafanya mtihani wa form 6, nitaomba na mimi tushare hayo matokeo yao ili tuwaelekeze waende vyuo gani vizuri, na wakienda vyuoni nako tuwaelekeze ili wafanye vizuri zaidi, sio kufanya vizuri kwa Tanzania tu, wafanye vizuri kimataifa, wafanye vizuri kimataifa. Na tutawafundisha ya kwamba hata ukimaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam ni chuo gani kizuri kingine uende, ili wafuate nyayo ya sisi wazazi wetu ambao huo mwanga tumeuona na msingi tulioujenga kwa Galijembe ilikuwa kwa nia hiyo nzuri. Tuwasaidie watoto wa kike wafanye vizuri, wale ambao wanafanya vizuri zaidi wapate nafasi ya kuendelea.